Asante sana jemedali na mwanafamilia wa Ambwene Media. Hii ni Overtime kupitia Ambwene Online TV. Nafasi ya pekee ni kuzidi kupata mastori, burudani, vitu vingi sana ndani ya Online TV. Jina langu naitwa The Best Boy B Boy, rafiki kwa rafiki mtake madini. Nipo na
Wizo wa watu.
Yes.
Ebana, noma sana. Kitauni town Dar es Salaam Tanzania, Ambwene Cargo yupo kwa ajili ya wewe na watu wengine from outside of Tanzania na Watanzania kwa ujumla, au sio bana? Kwa hiyo kama una mzigo wako huko kule bandarini, basi tumia Ambwene Cargo, the best, sio?
Bwana, Ambwene Cargo ni watu pekee ambao wanahakikisha kwamba wanakutolea mzigo wako kutoka kwenye bandari na kwenda nje ya bandari.
Noma sana.
Kwa hiyo kama umeagiza mzigo wako kutoka mataifa ya nje yamefika bandarini, wasiliana na Ambwene Cargo ili waweze kukufikishia mzigo wako salama kabisa ndani ya jiji la Dar es Salaam.
Noma sana. Super sana ndani ya uwanja wa Bongo Flava Mbeya, Mbeya, hatari sana.
Au sio? Bana, tukijaribu kuangalia viwanja, viunga vya burudani ndani ya nyanda za juu kusini mwa Tanzania, tukizungumzia Mbeya Green City, kuna vingi vinakuja.
Yeah. What's popping? Yeah. Vingi vinakuja.
Vipaji viko moto sana.
Lakini kuna swala ambalo limeleta gumzo sana baada ya msanii kutoka Matundasi Chunya, Mbeya, Tanzania anayesomeka kwa jina la Agala People.
Yes. Yeah.
Yeah, ameshusha ngoma yake tu.
Bwana.
Hatujajua chanzo ni nini.
Yeah.
Tumeona tu ngoma ilikuwa imetembea kama masaa mawili, ngoma ilikuwa imeangaliwa na watu kama 1200 hivi.
200 hivi.
Mshikaji kashusha, nadhani ngoma alikuwa amefanya na Nay wa Mitego.
Nay wa Mitego, yes.
Baada ya dakika masaa kadhaa usiku ngoma ikashushwa.
Yeah.
Kwenye overtime tutakuja kujua chanzo ni nini mpaka ngoma ikashushwa. Lakini Zax Folili Mbeya Tanzania, Mi Amo, ngoma yake sasa hivi na siku moja na 340 viewers.
Yeah. Ametisha sana.
Bonge la ngoma baba.
Bwana, viunga vya Mbeya vya burudani, Zax for Real, Shebi Mike ni miongoni mwa wasanii ambao wanafanya kazi vizuri sana.
Yeah. Yep.
So wanahitaji kupata support zaidi na zaidi ili na wao waweze kufikia pale ambapo wengine wamefika.
Yeah. Lakini Zax Folili bwana amekuwa anatoa ngoma tu ngoma.
Yeah. Yeah. Na kitu kingine ambacho Zax for Real huwa ananifurahisha zaidi ni zile bendi ambazo wanakuwa wanapiga kwenye klabu mbalimbali pale za Mbeya.
Yeah.
Unajua nimejaribu kuzunguka baadhi ya klabu, naona anafanya bendi na anapiga mziki mzuri kiasi kwamba yani mpaka watu wanapenda.
Yeah, okay.
Wanaelewa? Kwa hiyo ni moja ya wasanii kujisogeza mbele. Kwa hiyo tunatarajia miaka miwili mitatu mbele hao wasanii wetu kuwaona mbali zaidi.
Kuna huu mwezi ametoa ngoma kama 4 hivi, mwezi mmoja.
Yes.
Alitoa kibao mwezi uliopita kinaitwa Mama Iwe. Akaja akatoa kwenye msimu wa Valentine akaandika Miss Valentine.
Mama iwe. Ndio?
Umeona bana?
Yeah.
Akaja akatoa ngoma inaitwa hii aliyotoa sasa inaitwa Mi Amo.
Mi Amo.
Kwa hiyo mshikaji amekuwa ni mpambanaji ambaye anapambania haki yake.
Bana, bonge moja la ngoma.
Tusiende mbali, turudi kwa Agala People.
Yeah. Yes.
Hivi unadhani ikoje hii mtu kuposti ngoma kwenye akaunti ya mtu nani kufuta kushusha ngoma?
Oh. Kwanza mimi binafsi nimekuwa niko shocked sana na hii situation ya kuiona ngoma ya Agala People.
Yeah, okay.
Kwanza for the first time niliona ngoma imeuploadiwa kwenye akaunti ya Agala People, si ndio?
Yeah, Agala People, yeah.
Amemshirikisha Nay wa Mitego.
Yeah.
Au Pesa.
Ngoma inaitwa Pesa hiyo. Tali sana.
Nikaona ngoma inatembea sana. Lakini nakuja kutazama baadaye ngoma haipo.
Ngoma imeshushwa.
Unaona? Hii kitu mimi ikawa inaniuliza maswali mengi sana.
Hai make sense unajua.
Nini I make sense. Ni nini kimetokea? Au kuna matatizo gani, makubaliano gani ambayo labda wao wameshindwa kufika mwafaka na Nay wa Mitego? Umeona? Kwa hiyo nikasema basi ngoja tuweze kujaribu kuzungumza na Watanzania, unaona?
Okay.
Alafu pia tuzungumze na Agala People
Na Agala People yeye anatoka vipi yani?
aweze kutujulisha kupitia Ambwene Online TV. That's why.
Tupate time ya kushato na Agala People atujuze.
Yes.
Lakini pia mwaga comment yako hapo down kwenye hiyo site ya YouTube tukometisha, bila kusahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Kumbuka hii ni Ambwene Online TV.
Na wewe ndio mwanafamilia na jemedali wa ukweli kabisa wa Ambwene Online TV.
Ngoja tupate time ya kushato kubonga naye.
Yeah. Hebu mlukie wani tuweze kujua nini anaweza akatujulisha zaidi.
Tukaelewa. Unajua kikubwa tunahitaji kuunderstand, unajua, right?
Yeah.
Kwa hiyo mtu kama atakuwa hatueleweshi vizuri na sisi tutagoma kuelewa.
Sasa mashabiki wanahitaji kujua hatima ya msanii wao.
Kwa nini ushushe ngoma?
Simu inaita tu.
Agala People.
Hola.
Inakuwaje?
Kama
Uko live kabisa kupitia Ambwene Online TV bana.
ndio.
Bana, issue ambayo imetokea tunatamani tujue chanzo ni nini, kwa sababu mashabiki zako wamekuwa wakidoubt kwenye magrupu, kwa nini umeshusha ngoma, vitu kama hizo, lakini pia wanatamani kujua chanzo ni nini mzee.
Sema ni kitu ambacho hawawezi kuelewa kwa haraka haraka, kwa sababu ameona nimeipandisha nyimbo afu then tena ikafutika. Kiukweli wage nahitaji utata na hawawezi kuamini nini kinaendelea.
Yep.
So labda ningependa tu kuwajuza kwamba naomba wajue kuwa nimefanya collab na msanii ambaye ni mkubwa. Sasa tulikuwa hatuja confirm chochote, maana mimi baada ya kuiachia ngoma ndio akawa amenicheki kwamba dogo, usiachie ngoma huko, naomba nikusupport, niachie mimi kwenye akaunti yangu kubwa. So sikuifuta nyimbo tu kwa haraka haraka, tukakaa na entertainment yangu ambayo ni management, tukakaa tukaconfirm, tukaangalia, tukaconfirm kwa muda mrefu sana, so tu ile kawaida kawaida no, lakini baada ya kuja kupiga hesabu tukakaa tukaona ni kitu ambacho ni kweli. Mimi akaunti yangu ni ndogo kama mnavyoiona, tukapiga hesabu naye akitupandishia kwake inawezekana ni vizuri zaidi. Kwa tukaona haina tija ya kuendelea kuweka kwangu kama brother anaamua anisaidie ai-upload kwake, kwa sababu wewe mwenyewe unajuaga nyimbo naye akiachiaga lazima ingie trending na nyimbo lazima iende viral zaidi.
Okay.
So hatukuona tabu kufuta na kumsubiri brother, kwa sababu Jumatatu ndo tunaiachia nyimbo rasmi kule kwa brother.
Okay. Kuna makubaliano yoyote labda ya kipesa baada ya ngoma kuachiwa au namna gani fulani tu wewe unataka umaarufu hivyo?
Ndio. Makubaliano ni muhimu kwa sababu nyimbo ni yangu, ni mali yangu, kwa makubaliano ni muhimu. Lazima mtu umuulize, brother, naachia kwako, unanisaidia sawa, lakini masuala ya kipato tunafanyaje? So tumeconfirm kila kitu, tumekaa sawa.
Okay.
Kila kitu kimekaa sawa.
Kwa hiyo mmekubaliana kwamba ngoma ikileta pesa na wewe utakuwa na asilimia fulani hivi.
Ndio maana kuna watu wanaitwa IT, maana yake mimi na IT wangu hilo swala yeye ndo anacheza nalo hilo. Maana yake yeye bado anatusaidia tu kuipandisha nyimbo kwake, lakini masuala ya digital platform kote inaeleweka na IT wangu special alisimamia hilo swala. Yaani kama fedha zitaingia
Kwa hiyo masuala ya pesa maana yake yataingia kwenye akaunti zako, sio?
kwenye akaunti zangu ya.
Kwa hiyo hiyo ngoma inapandishwa kwa Nay wa Mitego kwenye digital platform zote maana yake. Yaani tunazungumzia Audiomack, Boomplay, sijui wapi. Maana yake anaposti huko kote, sio?
No, yani digital platform kwa mfano Audiomack, Boomplay, TikTok, Spotify, Instagram, Facebook itakuwepo kwenye upande wangu. Yeye brother mwenyewe atanisaidia tu ni upande wa YouTube pale.
Kwa hiyo watu wakisearch kwenye mitandao mingine hiyo ngoma wanaipata.
Wanaipata, ila wataipata wataona pale kwenye akaunti yangu ndio itasomeka.
Ya Shebi Mike.
Agara People naitwa Special Night.
Agara People.
Yes.
Nilikuwa na swali moja,
Ndio.
ni kwamba Nay wa Mitego ameweza kukupa ni kama amri au makubaliano au ni ushauri kuhusiana na kuishusha hiyo ngoma?
Nani naongea? Mbona kama sauti imechange?
Unaongea na K Madini, rafiki wa kweli, rafiki wa mtaa, ndani ya Ambwene Online TV.
K mdogo wangu.
Yes, of course, big boy.
Niambie mwanangu.
Mwanangu, issue ni kwamba Nay wa Mitego ametumika kama mshauri, yani kukushauri kwamba ngoma tuishushe, au ameweza kusema tu hapana dogo, hiyo ngoma ishushe, nataka tuiposti huku. Yani kwamba ni ushauri ili uweze kusonga mbele, au lengo lake yeye ni ngoma tu ipande kwake?
Kwanza nipende kuwajuza kwamba toka mimi namtafuta Nay kufanya collab, kwanza mimi shida yangu ni kwenda viral kwanza kijina.
Yes.
Achana kipesa kwanza.
Yeah, of course.
Kwa Lengo langu mimi kwanza nifahamike, kwa sababu kiukweli iko wazi, sina yani, labda nipende tu kuwajuza ukweli kwamba kwa sasa hivi kwanza nina shida na jina
Yeah.
kuliko pesa.
Ndio.
Lakini kwa sababu nyimbo ni mali yangu, ni nyimbo yangu, Nay nimemshirikisha, nishafunga naye, yani nishamalizana naye kuhusu masuala ya fedha, nishamlipa ujue.
Ndio.
Sasa ili niende viral zaidi kwa kitu alichokiongea, kama ni msanii mkubwa lazima nimsikilize, na nitakuwa mimi sio wa kwanza nyimbo yangu ikiwa yangu afu nikaweka kwenye account ya msanii mkubwa kama Nay. Ni kitu cha kawaida kwa sababu nimeona hata Baba Levo, nimeona nyimbo ya mwaka Dayo kuna Rayvanny imekaa kwa Rayvanny, ni vitu vya kawaida. Endapo tu naangalia subscribe ya YouTube kwa mfano Nay, nyimbo zake zikiingia akiupload tu zinakaa masaa machache inaingia trending, lakini tofauti na upande wangu.
Agara People.
Nimeona ni kitu ambacho sio shida, nimwachie tu brother nisaidie upload kwake, tuingie viral, vitu vingine vitajulikana baadaye.
Agara People.
Yes.
Kupitia nyanda za juu kusini mwa Tanzania, viunga vya burudani, ukimtoa B2K of course kwa ukubwa anafuata Agara People, of course, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo bado wewe ni mkubwa, na ulivyo upload hiyo ngoma yako umeona imetembea kwa spidi gani? Kwa spidi ile ndogo au kwa spidi ile ya ukubwa wako?
Kutokana na usanii wangu ilijitahidi kwa sababu ilikaa masaa 7 viewers kama 2000 hivi, sio kitu cha kitoto, sio kitu kidogo sana, lakini bado kitu cha nchi mimi nakihitaji, bado sikulizika zaidi, kwa sababu nikaanza kuangalia huwa mafansi wetu ni wale wale, tofauti kabisa na kiupload brother kule.
Unafikiri kwamba akaunti yako ya YouTube itawezaje kukua, kuongeza subscribers, na ikiwa ngoma imeweza kupakiwa kwenye akaunti ya Nay wa Mitego? Kwa sababu Watanzania mashabiki wanaokufahamu bado wanataka kuzidi kushare na mashabiki wengine kwamba nyanda za juu kusini mwa Tanzania tuna msanii na ana uwezo kweli kweli, akaunti yake hii hapa. Tunapoingia kumtafuta Agara People katika akaunti yake ya Agara People, nafikiri tunakutana na hiyo ngoma ambayo umeachia na Nay wa Mitego. Lakini pia zimo kazi zako nyingine ambazo umefanya peke yako na wasanii wengine. Unafikiri wasanii watawezeje kuzipata zile ngoma? Unaelewa? Na ikiwa ngoma yako ambayo unataka kupeleke viral iikuze akaunti iko kwenye akaunti ya Nay wa Mitego.
Nadhani advantage yangu mimi ni kwenda viral kama nilivyosema, lakini kwa swali lako hilo ni kwamba ni kitu ambacho kinajieleza. Hii hapa ikinifahamisha zaidi kwamba Agara People ni nani, kwa mfano labda Afrika Mashariki au Tanzania nzima, siku nitakavyo upload nyimbo nyingine kwenye akaunti yangu, mi nadhani itakuwa ni nyepesi zaidi. Ni kitu ambacho yani nitakuwa nimeongeza viral, nitakuwa nimeongeza impact fulani kwenye industry ya music. Nadhani hata kama nikiupload kitu au nikienda kufanya interview sehemu yoyote, nadhani inaweza kuwa ni nyepesi zaidi ya watu kunitambua kwa haraka, kwa sababu nakuwa nimeongeza gap la kufahamika kwa haraka sana. Sidhani labda nyinyi huwa mmefikiria vipi?
Sisi tuna mengi ya kufikiria, lakini kikubwa ni kuhakikisha kwamba Watanzania na mashabiki zako, lakini pia na ambao bado hawajakutambua wewe waweze kukutambua vizuri zaidi na kwa ukubwa zaidi. Na ndio maana hapa tukiwa kama Ambwene Media tunampigania msanii kutoka viunga vya nyanda za juu kusini mwa Tanzania tuzidi kukua zaidi. So tunachokihitaji ni kwamba wewe ukue zaidi, lakini je, hiki kinachofanyika kinaweza kumsogeza mbele msanii wetu au kitamfanya msanii wetu aweze kutrendi kwa muda mfupi tu, lakini pia tukamsahau?
Au ni masuala ya kumwachia Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mungu alichokipanga huwezi ukakipinga, unajua. Na ndio maana utakuta nilivyoachia tu ngoma, manake Baba Nay mimi tulikuwa tuna mawasiliano karibia mwezi mzima, sawa.
Yes. Ndio.
Baada ya kuachia kazi, bro akanicheck kidogo, sawa, nyimbo yako, mali yako, lakini nakushauri pia ili uende viral zaidi, fanya kitu kimoja, ngoja nikusaidie. Sasa huwezi jua kwa nini msanii mkubwa kama yule bana anipigia simu, anataka anisaidie aweke kwenye peji yake.
Okay.
Mimi nimeona kama ni kitu ambacho kinaniingia akilini, nikapiga hesabu zangu kwamba ngoja, manake ni vitu ambavyo vipo. Nimewambia kwamba mimi sitakuwa msanii wa kwanza kuweka nyimbo yangu kwenye akaunti ya mtu. Kwa hiyo nimeona kama ni kitu ambacho ngoja nitesti, namwachia Mwenyezi Mungu haya maswala.
Ngoja niweke nyimbo huko, tutaangalia kitakachoendelea ni nini.
Oh. Okay.
Lakini mimi nadhani advantage yangu ni kama hivyo kwamba nikiupload nyimbo kwa Nay, baada ya hapo nikitaka niachie ngoma nyingine tena itakuwa ni wepesi na watu kunitambua zaidi.
Okay, kule ngoma itasoma vipi?
Naam.
Kule ngoma itasoma vipi? Itasoma Nay wa Mitego featuring Agala People au Agala People featuring Nay wa Mitego?
No, manake makubaliano yetu ni kwamba ni yale yale. Nyimbo ni yangu mzee baba, sawa? Ile ni Agala People feature Nay wa Mitego. Kwa hiyo hata atakapoipandisha tu lazima iwe future Nay.
Okay, labda tutarajie collab nyingine utakaotoa na msanii mkubwa ambaye wewe unaamini kwamba labda amekuzidi. Itatokea hivi tena au itaingia kwenye akaunti yako?
Inafuatana, siwezi jua. Inafuatana, siwezi jua ya mbele itakuwaje kwa sababu kwanza mpaka sasa hapo nilipo sijajua sasa hivi collab inafuata na nani, lakini japokuwa na target na wasanii wengi, ila siwezi jua.
Bana, noma sana.
Siwezi kupanga mbele hapo, sijui, unajua.
Bana, asante sana kwa time yako Agala People.
Yeah, we take time ya kushato kubonga na Agala People hivyo bana, ndo alivyozungumza.
Bana, ni noma sana. Dondosha comment yako hapo wewe jemedali, wewe mwanafamilia, kuhusiana na alichokizungumza Agala People.
Noma sana.
kwamba lengo kubwa ni yeye kuhakikisha kwamba ngoma inaenda viral, anapata umaarufu na sio maslahi kama alivyozungumza.
Yeah, what's up?
So nafikiri kwamba no management yake walivyokaa na kuweza kujadili. Unaelewa? Na the issue ni kwamba amesema kwamba Nay wa Mitego yeye ameamua kumsaidia. Sasa sijajua baada ya mwezi mmoja ukubwa wa Agala People utakuwa mbele, utaenda juu au utashuka chini au utabaki umeganda pale pale.
Au utakuwaje? Turudi sasa kwenye akaunti ya Nay wa Mitego.
Ndio.
Kuna ngoma ambayo aliiachia Nay wa Mitego akiwa na Edu Boy. Sijajua mshikaji ni wa wapi, lakini naye alikuwa amefanya hivyo hivyo.
Ndio. Yes.
Yeye ndo ngoma yake.
Hiyo ngoma ni ya nani?
Hiyo ngoma ni ya Edu Boy.
Ya Edu Boy.
Akawa amemshirikisha Nay wa Mitego.
Shirikisha Nay wa Mitego.
Ngoma linaitwa Game.
Game.
You know what he did? Sasa hili goma limetembea, limefika mpaka lina mwezi mmoja.
Ndio.
Limefikisha viewers 134,000.
Ina maana hapo subscribe wanaongezeka kwa nani?
Kwa Nay wa Mitego.
Na kama ni mkwanjo unaingia kwa nani?
Kwa Nay wa Mitego.
Eh bwana. Na jina linakuwa kwa nani?
Hiyo kitu ndio iko.
Jina linakuwa la nani?
Na hapa jina imeanza Edu Boy featuring Nay wa Mitego.
Edu Boy, Nay wa Mitego.
Of course wameweka right.
Eh bwana.
Sikatai. Lakini swala la maokoto linaingia.
Sikatai.
Sasa angalia feedback naona bado ni ndogo sana.
Bado hapo hapo kwanza. Kwa mfano Edu Boy saizi akiachia ngoma, mimi kuipata inakuwa ni kazi.
Inakuwa ni kazi sana.
Unaelewa? Labda mpaka achie ngoma tena na Nay wa Mitego.
Wa Mitego.
Manake mimi nimemsubscribe Nay wa Mitego.
Nay wa Mitego.
Na nini subscribe yangu imeenda kwa Nay wa Mitego na sio kwa Edu Boy. Kwa hiyo mimi nafikiri wasanii hasa hawa underground wakae chini na kulifikiria na kulitafakari vizuri hili.
Okay. Okay.
Unaona? Kwa mfano kwa Shebi Mike tu ile ngoma ilikuwa imeshaanza kutembea.
Ilikuwa imeshatembea ujue.
Ilikuwa ishatembea na ilikuwa ishaenda. Yaani ilikuwa sio ya kusimamisha.
Ilikuwa sio kuisimamisha hata kidogo.
Umeona? Lakini ngoma ameshusha, vitu kama hizo.
Ameshusha.
Endelea mwanangu.
Hata tukiangalia audio hii ambayo Nay wa Mitego amefanya na Kusa na Kisima. Hao wote ni watu wakubwa unajua.
Ndio.
Hao wote ni malejendari, watu ambao wameenda.
Sahihi.
Umeona, lakini goma lina wiki mbili, lina 75,000.
Ambazo kwa spidi ya Agala People
Angefikia hata 30,000.
angefikia hapo.
Angefikia kwa akaunti yake kwa sababu ilikuwa
Kwa hiyo angekuwa ameshavunja rekodi hata baadhi ya ngoma ambazo alizitoa nani siku za nyuma, si ndio?
Na ukiangalia video imefikisha haiendi sana, ina kama 78,000 hivi. Sio mtu ambaye tunaongea sasa, sio mtu ambaye kwa Agala People itakiwa ampe ngoma aipost. Angekuwa amefanya na Diamond Platnumz hivi tunasema kweli. Unajua Nay wa Mitego ni mtu ambaye anaimba sana na watu wanamfuatilia, lakini ana watu wake.
Ndio. Naelewa.
Ni rais wa kitaa.
Sahihi kabisa. Rais wa kitaa.
Kuna washikaji ambao wanapenda kufuatilia ngoma zake, lakini sio wanawake sana.
Au sio? Bana, asante sana Jemedali, asante sana mwanafamilia kwa kuweza kusikiliza Overtime ya Ambwene Media. Nafikiri umeenjoy, lakini pia kuna mengi umejifunza.
Yep.
Kikubwa tu cha msingi ni kudondosha komenti yako hapo chini kuhusiana na haya yote yaliyozungumzwa kupitia na Agala People kuweza kushusha ngoma na kuiachia ngoma iweze kupandishwa kwenye akaunti ya Nay wa Mitego. Lakini tunaweza kuwashukuru kwa pia Ambwene Cargo.
Ambwene Cargo Dar es Salaam Tanzania.
I say yes.
Kama una mizigo yako iko kule bandarini, Imetoka nje wapi, China, masuala kama hizo hapo.
Ndio.
Tumia Ambwene Cargo.
Au sio?
Kizazi zaidi.
Inakuwa ni kizazi zaidi, una makontena yako pale, basi wasiliana na Ambwene Cargo, tutaendelea kukujulisha mambo mengi zaidi, mawasiliano na vitu vingine vingi, utaratibu wa kuweza kutoa mzigo wako bandarini kwenda nje. Ambwene Cargo wanahakikisha kwamba wanakusafirishia mzigo wako kwa usalama wa hali ya juu Naitwa the best boy B boy Rafiki kwa Rafiki Mtake Madini.
kabisa. Wizo wa watu, we sign out.
Asante.